Sawa, hapa tena kwa Misitu Entertainment, niite MC Lava Lava, mtoto wa Mama Asili. Mkononi mwangu na kitu gani? Akina lebo. So kama unahitaji nishike brand yako mkononi mwangu, unaweza nipata kwenye namba ambayo iko juu hapo. Unaweza nicheki kwenye namba ambayo iko juu tukafanya business ama nini. Tuko ndani ya Ben Club, kisima cha burudani. Pembeni yangu niko na mfalme wa Singeli Afrika Mashariki na Kati, MC Sudi Babu wa Loliondo. Leo ameandaa bonge la burudani. Eh bana Sudi, ni aje?
Bwana, kama dawa.
Uko poa?
Bomba.
Naona hii ni mfululizo wa burudani juu ya burudani.
Kwa sababu si unajua watu wa Buguruni wanapenda bandika bandua.
Hebu niambie leo umeandaa nini?
Bwana, leo tupo na mwanangu Sholo Mwamba, Kapteni Sholo Mwamba, tupo na Prince Amigo. Kwa mimi naweza nikasema wanangu wa Buguruni leo ni siku ya kuenjoy. Si unajua kwa sababu mimi napenda niwaletee vitu ambao watu wapate vitu vitamu.
Hivi kwa nini hizi burudani huwa unazileta Buguruni tu na si sehemu nyingine nyingine?
Unajua Buguruni napapenda sana kwa sababu ni watu wastaarabu, afu naweza nikasema nimezunguka sehemu nyingi sana watu wanafanya starehe Buguruni. Yaani Buguruni ukizungumzia Buguruni starehe zote zipo Buguruni. Ndio maana nakuwa naleta sana show zangu huku. Umeona bwana? Afu nakuwa nawabadilishia vitu tofauti tofauti. Leo nimekuja na Sholo Mwamba, kesho nimekuja na Isha Vuvuzela. Si unajua, kwa hiyo ndio maana wadau wanakuwa wanapenda sana.
Kwa hiyo ni mfululizo wa burudani Jumatano na kila siku za Jumatano tunakutana Ben Club.
Ndio.
Eh bana, leo ni kitu gani kipi ambacho unatarajia kuwapa mashabiki zako?
Leo mwanangu nitakuja na ngoma yangu mpya, badala ya kipepeo, badala ya vocha kuna mzigo mwingine leo ni surprise. Kwa hiyo naweza nikasema walikupo ndani wataenjoy sana na watapata vitu vizuri sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wakae mkawa kula ndani kwa sababu muda si mrefu naingia kupiga bakula zangu yani.
Eh bana, umejiandaa vipi? Kwa sababu huyu mwanao naye Sholo Mwamba yuko vizuri, anaweza kukufunika hapa Buguruni ukapata aibu.
Unajua mimi ni mkongwe sana ndugu yangu kwenye game ya muziki. Mimi naweza nikasema mimi muziki na udai sana, na mashabiki ambao wananitazama hapa kupitia Kuwa Msitu, kupitia Blaza Adamu pale, kupitia na Side Lava mwanangu, naweza nikasema wananielewa vizuri sana. Mimi muziki kitambo na karibu kama miaka 4 sio 5 kwenye muziki. Ni karibu miaka sio 8 sio 10.
Kwa mfano nikikwambia nipangie tano bora kwenye zile ngoma zako tano bora ambazo unajua hizi ukizigonga popote pale watu wanakaa.
Na kwanza kabisa first Simba mshabiki wa damu. Namba 9 anacheza Mganga. Namba 10 anacheza Vocha. Namba 11 anacheza Jiachie. Namba 12 anacheza Kipepeo. Kwa hiyo unaweza nikasema utoki hapo kwenye hizo ngoma.
Eh bana, hiyo ndio timu ya mauaji. Kwa hiyo unamwambia Sholo Mwamba, unamwambiaje leo?
Mimi naweza nikasema leo ni siku ya kupimana ubavu, siku ya kupimana nguvu. Kwa mashabiki wenyewe wote naweza nikasema ndo wataelewa bunduki zinazopigwa.
Eh bana, safi. Leo ni siku ya kupimana ubavu, siku ya kupimana nguvu kati ya Captain Sholo Mwamba sambamba na MC Sudi Babu wa Loliondo. Humu ndani ndio tutajua nani mkali nani zaidi. Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi naweza nikasema watu wataenjoy sana kwa sababu ukimzungumzia Sholo Mwamba na mimi nikiwepo, nadhani huko kutawaka cheche. Cheche zitakuwa kali sana. Kwa sababu mimi mwanaume wa shoka leo nimo humo kama kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema wadau Sudi Babu wa Loliondo na kiamsha huko. Kwa mimi naweza nikasema watu hela yao inaenda kihalali. Tutaka tufanye kiingilio 7,000 ila tukapenda wadau wetu wa Buguruni wa enjoy, tukaamua tufanye kiingilio 3,000.
Hebu nipe ngoma moja ambayo unajua hii ngoma nikigonga popote pale wadau wanakaa.
Ndo maana jiachie, unapokuwa na mimi jiachie. Huku Uswahilini wambea wengi, usidanganyike kisa shilingi. Kamwacha mumeo bila sababu, jamani mtoto akikweli kajichanganya nye. Anavyonipenda mpaka kadata, nimempa miuno amepagawa. Mwenzako navokupenda si unajua, penzi langu halina utani unaelewa. Mtoto umeumbika mashallah, majirani wakikuponda achana nao, kikwambia umepotea ziba masikio. Mwenzako anavyokuponda achana nao, kwambia umepotea ziba masikio. Mwenzako ananiita fundi Sudi kiboko yao.
Eh bana, hatari sana. Hilo goma linaitwa Jiachie. Burudani zote ziko humo ndani. Hatari sana. Eh bana, leo ni nani mkali? MC Sudi Babu Loliondo ama Captain Sholo Mwamba? Tukutane ndani, tukutane ndani. Eh bana, MC Sudi nakubali sana.
Bali
Tukutane ndani. Iko hivyo. MC Lava Lava pembeni yangu niko na kitu fulani hivi amazing, lakini hakina lebo. So unahitaji kitu chako nikishika hapa mkononi, nicheki kwenye namba ambayo inapita juu ya screen hapo, wakuu wa Msitu Entertainment, tufanye kazi. MC Lava Lava iko hivyo bana. Asante.